Guys, mambo imeweza kuchemka chemka because Trizah mamake Muraya ameweza kutoa jina ya Karangu kama surname na ameweza kuweka yake, na kuna post ambayo imeweza kumake akaweka kwa social media ambayo imekasirisha, imeudhi watu mno hapa kwa social media because inaonyeshana third born wa Trizah mamake Muraya akiwa amevalia nguo ya harusi, alafu kisha hapo akaandika "Back to school, watu walipe school fees, Esther Trizah", alafu akaweka love emojis. Yaani ni story imeweza kuleta debate pale kwa comment section, watu wakijiuliza, "Hey, rada ni kama hamjaelewa hapo venye pameandikwa 'It's time to go back to school. Second born mutulie, jioni tuko na nyinyi hapa hapa.' Sasa ile swali wasee wengi wako nao ni kwani surname ilishaondolewa? Jamaa asharukwa kaa kengele, eh? Ama ni juu anatakikana alipe school fees alafu mambo irudi back to normal? You never know because huku mambo inakuanga mengi, eh? Kuna mtu amesema hapa hey, hii ni kaa kichinjio bana. What is this that I'm seeing on social media surely, eh? Watoto wameanza kukua paraded, lakini Karangu akiweza wekelea hizo picha za hao watoto kwa social media, ile vita itatokelezea huku itakuwa third world war. I hope so. Mi sijaielewa hapa hii situation venye inakuanga. Trizah akipost watoto hainanga shida, but Karangu akipost hapo ndipo shida huanga inatokelezea. But inaitangwa social media because hapa kwa social media inakuanga game of taking sides. Ile side utachukua uende nao hadi mwisho. Usikuwe kaa shukura ati unaenda unageukia katikati because umeitiwa deal kadhaa na ukalipiwa nini ya passport ya kwenda India. Na wewe una take advantage of that, unasema, "Oh, hata mimi nitaenda kupeleka breaking news India of all the places." Sisemi India ni kubaya, lakini of all the places ni mbaya, haifai kuwa hivyo. Hmm? Let us talk about this particular situation because for a longer time hatujakuwa tuki engage in this particular discussion. Eh? Uh-huh. Let me check out something here. Uh-huh. Okay, kuna jamaa huyu mwingine anaitwa Jonathan na lazima nimtaje hapa. So if you are going to support this particular guy, wacha tumsupport. He deserves a lot. Anaitwa Jonathan Kimani, the kidney hero ambaye aliishia India na alikuwa ashapostiwa. Wacha nitafute nini yake hapa. Jonathan. Inaaminika amebakisha 110,000. It is what it is. Kama unataka kusupport Jonathan, namba yake ni 0790652803. Jonathan Waronja. Siwezi rudia hiyo namba tena. Utarudia video, utarudisha video nyuma kidogo ili uweze kusikia namba yake. It is what it is. Na wasee wametokelezea kumuokolea, hatuwezi sema hajasaidiwa. Kusaidiwa nao amesaidiwa, watu wangu. Kusaidiwa nayo amesaidiwa. Ni mbaya. Oh my, stima zimeanza kumisbehave. Stima zimeamua ile kitu, but hatutoki hapa. Hatutoki hapa. Ni mbaya. Oh my, oh my, oh my. Nimetafuta hiyo post yake nikaikosa.
Kuna mtu ameuliza hapa, kwani watoto wa Karangu wote waliweza kutoa kiremba? Yes, nikawa walitoa wote na wako smart sana bila kiremba. But it is what it is. Najua kila mtoto atachoose ile side tu anataka. Kama anataka kutoa kiremba, and I feel lazima niongelee hii story. Hii story ya watoi kwenda shule na kiremba inakuwa ngumu by the way. Watu wanaonanga ikiwa very simple, but mi naiona ikiwa ngumu. Kila mahali mtu anaitwa Moko, Moko, Moko. Unajua inakuwa short form ya Mokorino. Moko, Moko, wa Githomos. Wanakuja na hizo maneno zingine zote. Sasa unaanza kukua targeted, unaanza kukua excluded, lakini sio high school. High school kama wewe ni Mokorino ukienda high school ukiwa Mokorino inakuanga fun na inakuanga na its own advantages, lakini primary inakuanga mbaya. High school inakuanga na advantage zake, inakuanga poa sana. In fact ukiwa Mokorino inakuwa very very, kama mlisomanga na Wakorino high school unaweza niambia walikuanga na advantage moja hatari. Walikuwa na enjoy tu privileges twingine haraka haraka, sijui. Ati siku hizi watu wanasema I have fallen in love with that name Esther Triza. Esther Triza iko poa. Hiyo ni ya kuchokoza. Let me tell you. Kama huyo mtoto angekuwa anaitwa Esther Njeri Wainaina, something to do that, tungekuja tuseme hii by the way, hapa surname iliweza kuchenjiwa, but hii ni ile jokes, hii ni ile ya kuchokoza watu internet. Kukuja wewe kusema anaitwa Esther Triza, wewe hata ushaisikia jina inaitwa Esther Triza surely? Of all the names, kwa ile majina yote umesikia hii dunia ukizunguka kuzunguka, ushaisikia jina huyu anaitwa Esther Triza? It's own official name ni mbaya sana sana, hakukuangi, hata sijawahi sikia, enyewe ni mbaya. So kuna wale wasee wamekuwa wakieneza muhuhu ama moshene all over. Wanasema oh, ashabadilishiwa jina. Kwa nini hukuangalia? Kwani huku confirm hiyo maneno? Kwani hukuangalia venye iko? Ai, ni mbaya, ni mbaya watu wangu. Hii ni major changes. Ingekuwa hata kwa CNN kila mahali tunaisikia tunasema oh, nani alichange jina yake officially. Kabisa. Watu wangu hapa. Hiyo inakuja kutesa wadau. Leo ni siku ile ya mazishi ya Shosho ya Ndirangu, so lazima tuharakishe tuende mazishi.